Katika ufuo wa Ziwa Victoria tunawapata wavuvi na wachuuzi. Japo wangali kazini kusaka riziki, wanatueleza kuwa hali siyo hali. Leo watakula wali mkavu japo wanagaagaa na upwa.
Kuna harufu inatoka ndani ya baharini, tujui imetoka wapi.
Sababu hata ukikunywa inanuka sewage. Saa ingine maji inakaa ni kama wameweka mafi ya ng'ombe ndani. Saa ingine inakuwa nyeusi, si vile maji ilikuwa na kuwa.
Alafu kuna wale wavuvi pia ambao wako na hizo cages za samaki, samaki wao wamekufa.
Inasemekana uchafuzi wa maji na mazingira ya ziwa umesababisha kufa kwa samaki wengi. Hali hiyo imeathiri mno shughuli za uvuvi na uchuuzi wa samaki, lakini hawajui kiini.
Na tumeona crabs pia zimekufa na snails pia zimekufa. Sasa watu wengi wameshikwa wakijiuliza, wakidhania labda mtu ameweka sumu ama kumemwagwa sumu ndani ya maji.
Baadhi ya wavuvi katika ufuo wa Paja, Seme, Ogal na Dunga wanakadiria hasara ya kufa kwa samaki ambao ni chanzo cha mapato yao.
Biashara wanayotegemea ni samaki, kuuza omena.
Hii pia yenye tungeuza kama iko hai, tunapata kama imekufa sana.
Kwa sasa wanaiomba idara husika kubaini chanzo cha uchafu wa ziwa hilo ili kuzuia madhara na hasara zaidi.
Watu wa Kiwasco nitakana wakuwe wasachukua hatua kujua kwa nini maji ni chafu, na watu wa fisheries wanatakana watuambie kama imeshapimwa.
Maana mbeleni hapo tutakosa samaki kabisa, maana sahii pia kupata samaki ni shida.
Robi Omondi, K24, saa 1.